Viungo, yani ulimi itazungumza na mambo mengi ambayo kwamba utayafanya, utaona ya kwamba zinaenda kwa vitu viwili, ima ni kiwiliwili ama katika moyo. Sasa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam atuambia zote hizi zazingatiwa kitu gani umeifanya kwa ajili ya hiyo kitu. Yaani mtu akiswali, tunaangalia ya kwamba ameswali kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu ama kwa sababu ya ria, yani kuonekana ya kwamba amekuja kuswali. Ama mtu akifunga, amefunga kwa ajili ya nini? Amelisha mayatima kwa sababu gani? Amejenga msikiti kwa ajili gani? Lengo la kufanya lile jambo ndo inazingatiwa. Na Saidna Abi Huraira katika hadithi yake anatuambia ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ya kwamba Mwenyezi Mungu haangalii hizi sura zetu wala vitu ambavyo kwamba tunazifanya, isipokuwa anaangalia moyo wa binadamu imebeba nini katika ile amala anayofanya. Na nia, kuna nia ya kufanya na nia ya kuacha. Kuna nia ya kufanya na nia ya kuacha. Yaani mimi nimeswali, hiyo nimefanya kitu, ama nimewacha haramu, nimewacha kwa ajili gani? Sasa huwa zote zinazingatiwa nia. Umewacha kwa sababu ya kushindwa kufanya. Unajua kuna saa zingine mtu anaweza kuwa ni sarik, yani mtu ni mwizi. Sasa amefanya mbinu mpaka kashindwa kuiba, akawacha. Hakuwacha kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, la, amewacha kwa sababu ameshindwa, na lau atapata mwanya ataifanya. Huyu si mtu ambao kwamba atakuwa amekuwa na nia nzuri. Ni nia uwache fila kwa sababu ya Mwenyezi Mungu ameharamisha uwache, Mwenyezi Mungu ameamrisha ulifanye. Sasa mambo yote yazingatiwa nia, na nia mahali yake ni moyo, na nia faida yake nini? Tunaambiwa ya kwamba faida yake ni tamyizu, ni kupambanua al-adat, zile ada min al-ibadat, kutokamana na ibada. Kuna ada na kuna ibada. Ikiwa mtu atafanya, tuseme kama kukula. Kukula ni ada katika wengi wetu, lakini ni ibada katika baadhi yetu. Kivipi? Wanatuambia mtu lao atakula kwa sababu ya nia ya kwamba nataka kupata nguvu ya kufanya maamrisho ya Mwenyezi Mungu, yaani nafunga, kisha ikifika jioni nafuturu kwa sababu kesho nipate nguvu ya kufunga kesho. Huyu yuwafanya ibada. Na kuna mwingine ambao kwamba yuwakula ili apate nguvu ya kwenda kunyang'anya wenzake, apate nguvu ya kwenda kushika mtu kumnyang'anya. Huyu katika madhambi tangu anze kula, kwa sababu hafanyi kitu ambacho kwamba inaitwa ibada, anafanya ada tu ya kujenga mwili. Sasa utaona nia ni kitu muhimu sana, na nia inabadilika kila wakati. Kila wakati utaona inabadilika. Utaona sahii umeshatamani kitu, mara uitamani tena. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema tujaribu sana ile kusahisha nia, yani kila wakati nia, nia, nia. Na hii ni hadithi Al-Imam Shafi rahmatullahi ta'ala alayhi anatuambia hii ni hadithi inaingia katika milango 70 za kifikhi, 70 za kifikhi. Na Imam Ahmad anatuambia ya kwamba hii ni hadithi, kuna hadithi tatu anasema ndio usuli ya Uislamu, yani asilia ya Uislamu ni hadithi tatu. Hadithi ya kwanza ni hii ambayo kwamba tumeitaja, innamal amalu biniyat, hakika amali inazingatiwa nini? Nia ya mtu. Anasema hii ni hadithi ya kwanza ambayo kwamba inatoka kwa Saidna Umar. Hadithi ya pili ambayo kwamba anasema ni katika usuli za Kiislamu ni hadithi anayopokea na Aisha radhiallahu ta'ala anha, pale aliposema ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, yoyote ambaye kwamba atazusha chochote katika jambo letu hili, yani katika dini ya Kiislamu, kitu ambacho kwamba si miongoni ama si katika dini.
Basi hiyo kitu itakuwa ni mardud, yani hakuna thawabu, bali itakuwa ni mardud. Kisha hadithi ya tatu ambayo kwamba anasema ni hadithi ambayo kwamba inatoka kwa Nu'man ibn Bashir, anasema ya kwamba ile hadithi maarufu, innal halala bayyinu wa innal harama bayyinu. Anasema hizi hadithi tatu, mtu akitaka kuishi katika ulimwengu atumie hizi hadithi tatu, utakuwa wewe uko na asilia ya Uislamu, kwa sababu umeshachukua ya kwamba kila kitu. Ndio utaona hata al-Imam Bukhari katika kitabu chake cha Sahih, hadithi ya kwanza alichoanza nacho ni hii ni hadithi, yani amali zote zazingatiwa nia, zazingatiwa nia. Sasa ilikuwa ni muhimu sana, kwa sababu tunaambiwa hata katika Ramadhani kuna kitu inaitwa nia. Kwa sababu gani? Mtu anaweza kugafilika akawacha nia ikawa ni ada katika maisha yake, lakini sasa itakuwa hakuna malipo anaopata katika kufunga kwake kwa sababu ni ada. Lakini akitia nia itakuwa nini? Itakuwa ni ibada, atapata faida. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia ya kwamba yoyote ambao kwamba atagura, faman kana hijratuhu, yoyote ambao kwamba itakuwa kugura kwake, hapa inaletwa hijra, yani kugura mtu, kugura yani utoke sehemu Watamu uende Malindi, ama utoke hapa uende sehemu yoyote ile, sehemu unaoenda pia inazingatiwa kwa nini umetoka. Sasa hii ilikuwa zama za maswahaba, akiwaambia ya kwamba faman kana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, ikiwa kugura kwako ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na mtumi wake, basi hijra yako ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na mtumi wake, bimaana utaenda kulipwa. Bimaana hapo pia imezingatiwa nia, kwa nini ametoka kwenda sehemu fulani. Faman kana hijratuhu ila dunia, yoyote ambayo kwamba hijra yake imekuwa ni kwa sababu ya dunia, au mratin, au kwa sababu ya mwanamke, yankiuha, kwa sababu ya kwenda kumuoa, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, basi hijra yake ni kwa yale ambayo kwamba ameguria. Sasa utaona katika hii hadithi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia ya kwamba amali zote zazingatiwa nia. Tukuwe na nia nzuri kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu nia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna amali zingine tutazisawirisha, yani tutaziona ni amali za kiakhira. Yani tunaona mtu amejenga msikiti, mwingine amejenga madarasa, mwingine yuwafundisha, mwingine yuwahifadhisha Qur'ani, mwingine yuwaswalisha. Yani utaona huyu bana ni mtu wa kiakhira, yani mtu ambao kwamba mambo yake yaenda kimwenyezi Mungu. Lakini Mtume swalla salam anasema hiyo amali itakuja ni amali ya motoni ya kidunia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya nia ovyo, ameswalisha ili alipwe pesa. Ndio utaona hata maswala za kufanya ibada lazima uangalie nafanya kwa nini. Amejenga msikiti kwa sababu ambiwe ya kwamba una pesa umejenga, basi tunaambiwa ya kwamba ukishaambiwa hivyo ndio malipo yako imeshaisha hivyo. Lakini nia yangu fila, nimejenga msikiti ili nipate thawabu kwa Mola Subhana wa Ta'ala, basi itakuwa ile malipo yako utaipata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Kisha anatuambia kuna amali zingine ambao kwamba tutasawirisha na tutaona ya kwamba ni amali za kidunia. Yaani utaona mtu ni mwanasiasa, utaona mtu anafanya biashara, ukaona amepotea huyu, kumbe katika kufanya kwake yeye afanya fila. Tuangalie kama mfano ambao kwamba tunaambiwa Sharif Said alipoenda Uganda akafungua duka. Ilikuwa ni aende Uganda ingie msikitini aanze kuelea watu kwa sababu ni mwanachuoni, lakini alienda kufungua duka. Ile duka lake utaona kwamba huyu bwana yafanya mambo gani haya, ni mwanachuoni kisha duka tena, lakini alifungua duka. Hebu angalia athari iliyotoka kutoka na duka lake lile, akasilimisha watu mpaka sehemu kama pale Uganda, sehemu aliyokuwa ameweka hiyo duka lake yote imekuwa ni mji wa Kiislamu, kwa sababu alikuwa akifanya kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Yani amefungua duka lakini anafanya da'wa. Sasa utaona yeye ni mwanachuoni lakini amefanya kitu ukiangalia unasema ni kidunia, yani mtu anatafuta dunia, lakini sio. Sasa kuna amali Ambao kwamba sisi tunaziona kwa akili yetu na macho yetu ya kwamba hii ni amali ya kidunia na hii ni amali ya kiakhira, kumbe ni khilafu, ni kinyume na vile tunavyofikiria, kwa sababu moyo wa mtu ndiyo kila kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakiangalia. Na utaona hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda kuzungumza maswala hata ya kuzungumza, wewe kunong'ona na mwenzako, yani kuzungumza siri, mmeketi watu wawili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia amezungumza hapo ya kwamba mbona mzungumze watu wawili siri? La khaira fi kathiri min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahi baina nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati la fasawfa nutihi ajran adhima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakuna kheri katika mnong'ono wa watu, wakienda kunong'ona watu wawili wakazungumza, isipokuwa yule ambao kwamba katika kuzungumza kwake ile nia yake ni kufanya islah ama kufanya kuamrisha mema ama kuamrisha watu watoe sadaka, yani ameenda kuzungumza. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha ya kwamba kila kitu tunachokifanya basi ni kitu inachoangaliwa sana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bila ametuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukimalizia anasema ya kwamba sisi tuko na kiraman katibin, hawa waandishi ambao kwamba wanaandika mambo yetu, malaika. Tukizungumza, tukiswali, tukifunga, tukifanya lolote, wanaandika kiraman katibin. Kisha sifa yao ni kiraman, tena ni wazuri, yani si watu ambao kwamba wataghafilika na ile kazi walopewa. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kueleza hao watu akatuelezea, akatuambia kesho haya mali ambayo kwamba tunayafanya tutakuja kupewa. Sasa kila mmoja anapewa kitabu chake. Akiangalia ameswali kweli, lakini mbona swala hakuna katika isafa, katika hichi kitabu mbona hakuna swala? Alikifunga mbona hakuna funga hapa? Alifanya nini mbona hakuna? Kwa sababu ya nia alofanyia. Ikiwa alifanya kwa sababu ya watu, ataambiwa sisi tulishakulipa, watu walishakusifu, basi imeisha. Watu wameshakusifu wewe ni msomaji wa Qur'ani vizuri, watu wamekusifu una pesa umetoa, watu wamekusifu wewe ni mwalimu mzuri, watu wa mawaidha nzuri, watu yani sifa zote ulishapata. Hapa kwetu hakuna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie minalladhina yastami'una qawla fayattabi'una hasana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Saa nyingine hata kama unayo muradi ya kuzungumza, lakini ukitizama hali ya watu ile muradi inakutoka. Bimaana nyinyi mashekhe zungumzeni, sisi tutasinzia, sisi tutalala. Na hapa msikitini kwetu tutawaambia na tutabandika karatasi kabisa pale, wakati wa darasa mtu asilale. Kama wataka kulala njoo baada ya darasa. Kuna watu wanalala sasa hivi, wengine wamejilaza haswa msikitini, kana kwamba kule kwake hakuna kulala, halali msikitini ndo analala. Hii tabia si mzuri bwana. Nyinyi zungumzeni, sisi tutalala. Na tukimaliza darasa, ajabu watu wote watoka, hawalali tena. Lakini sasa haya maneno ya Mungu na ya Mtume haina maana. Na angalia vile tulivyokaa sisi hapa, mmoja yuko mashriq, mwingine yuko maghrib, mwingine yuko janub, mwingine yuko shimali. Sasa tuzungumze hapa leo, ingekuwa ni siasa, subhanallah, sijui ingekuwa hii misikiti ingekuwa haitoshi. Lakini maneno ya Mungu na ya Mtume haina maana yoyote. Ingekuwa aliokuja hapa anatuzungumzia ni wanasiasa, au tuseme leo ni mechi ya Manchester na Liverpool, hapo ingetosha kweli? Haitoshi. Lakini maneno ya Mungu na Mtume haina maana kabisa. Sasa hata sisi tunaotoa darasa basi hatuji hatutwalii vizuri, hatutizami vitabu vizuri.
Kwa sababu watu wanaozungumziwa wamelala, lazima na wale wanaozungumza na wao walale. Haipendezi jamaa. Kama wewe hutaki kusikiliza darasa, afadhali utoke kabisa msikitini, wabaki wale ambao kwamba wanaotaka kusikiliza darasa, kwa sababu wewe kama walala, mwingine pia atakuona wewe atalala. Kuna kusikilizwa darasa hapo jamaa? Lakini inshallah turekebisheni, tuwe katika hali nzuri. Zama ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Mtume alikuwa anaendelea na darasa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wakaja thalathatu nafarin, vipote vitatu, bimaana watu watatu. Watu hawa watatu walipokuja katika darasa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wakagawanyika. Mmoja akapasua zile safu kwa sababu msikiti ya Mtume ilikuwa imejaa, kwa sababu ya himma ya masahaba waliokuwa nayo upande wa dini yao. Mmoja akapasua zile safu ya masahaba mpaka akaja akakaa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa lengo ya kusikiliza darasa. Mwingine wa pili akatizama akasema, vipi mimi nitawapasua watu wote hawa, nitaonekana? Akaona haya, yeye akakaa kule nyuma. Yule watatu akaangalia namna walivyokaa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye akaona hana haja ya kusikiliza darasa, akapeana mgongo kwa zile durus za Mtume sallallahu alayhi wasallam, akashika njia akaenda zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea na darasa. Baada ya kuendelea na darasa, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawauliza masahaba na kuambia, je, si wapi habari kuhusu wale watu watatu? Mmoja alokuja akakaa mbele yangu, mwingine aloona haya akakaa kule nyuma, na mwingine aloangalia darasa akaona haina maana yoyote akaenda zake. Je, si wapi habari kuhusu watu watatu kama hao? Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, tueleze watu hao wako katika hali gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, yule alopasua safu zote akaja akakaa mbele yangu, huyo amejikaribisha na Mwenyezi Mungu, amejikurubisha na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu amemkurubisha mja kama huyo kwake. Yaani yeye amejiweka karibu na Allah, na vile vile na Allah akamkubali awe karibu yake, bimaana na Mungu amemweka karibu. Angalia ile fadhila alopata. Ikiwa uko karibu na Allah, unahitaji nani tena? Huna haja kumhitaji mwingine, kwa sababu wewe uko karibu na Allah jalla jalaluhu. Na akasema yule aloona haya amemwona haya Allah, na Mwenyezi Mungu pia amemwona haya yeye, bimaana yani hatopata ile fadhila kubwa ya kuweza kusikiliza darasa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na akamwambia yule alokuwa amekuja akaangalia darasa inaendelea, akashika njia akaenda zake, huyo amempa mgongo Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu vile vile amempa mgongo. Yeye hana haja na Mwenyezi Mungu, na vile vile na Mwenyezi Mungu hana haja na yeye. Huyo bila shaka amehasirika pakubwa sana. Na sisi ndugu zangu, tusiwe katika huyu ambaye kwamba hana haja na darasa, ikawa hana haja na Mungu, na Mungu kawa hana haja na yeye. Tusiwe katika watu kama hawa, ndugu zangu. Alhamdulillah, sisi tumefikiwa na mwezi wa Ramadhani. Tutaendelea na durusi kila siku insha Allah, na ilikuwa tumepanga mambo mazuri, lakini sioni dalili ya kwamba watu wanataka mazuri. Tumepanga kusikiliza na kupanga kisa visa vya mitumi waliopita kuanzia Nabii Allahi Adam kuja kwa Nabii Allahi, baada ya Nabii Allahi Adam kueleza watoto wake wawili Habil na Qabil walouana kwa sababu ya hasad ndani ya Suratul Maida, na vile vile Nabii Allahi Ibrahim na Nabii Allah Nuh na mtoto wake alomkataa Mungu na mtumi, na kueleza sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Inshallah tutaeleza, ingawa hatutoeleza kwa leo. Leo ni kufungua tu, kesho inshallah tutaendelea na darasa kama hizo. Tumefikiwa na mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba ni mkubwa sana. Ukiwasoma as-salafu salih, wema waliopita, subhanallah, walikuwa wanahitaji sana mwezi wa Ramadhani. Ulama wanasema wema waliopita, inapomalizika mwezi wa Ramadhani kwa muda miezi 6 walikuwa wakimuomba Allah, ya Rabbi tukubalie Ramadhani tulioifunga. Yani kwa muda miezi 6 wao kila siku yaumia wanamuomba Allah, ya Rabbi tukubalie mwezi wa Ramadhani. Bado miezi 6 ifike mwezi wa Ramadhani, pia vile vile wakimuomba Allah, ya Rabbi utufikishe katika mwezi wa Ramadhani. Bado miezi 6 kabisa. Na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa alipokuwa ndani ya mwezi wa Rajab alikuwa akisema Allahumma barik lana fi Rajaba, e Mola tufanyie mwezi wa Rajab iwe ni mwezi wa baraka. Na mwezi wa Shaaban Mtume akiomba baraka, lakini mwezi wa Ramadhani Mtume ananyenyekea kwa Allah akisema wabalighna Ramadhana, ya Rabbi tufikishe katika mwezi wa Ramadhani. Yani mwezi wa Ramadhani wema waliopita wanaomba Mwenyezi Mungu awafikishe katika mwezi wa Ramadhani, na Mtume sallallahu alayhi wasallama vile vile na yeye akimwomba Allah amfikishe katika mwezi wa Ramadhani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anapofika katika mwezi wa Ramadhani anamshukuru Allah, akiona mwezi anamuomba Allah subhana, Allahumma ahillahu alaina bilyumni walimani walislami wassalamati rabbi wa rabbuka Allah. Akiomba dua kama hii anamshukuru Allah. Je, sisi tumesoma dua kama hii jana tulipoona mwezi? Je, sisi tumemshukuru Allah kwa sababu yeye ametufikisha mwezi wa Ramadhan? Moja katika neema ni kufikishwa mwezi wa Ramadhan, na vile vile Mwenyezi Mungu anapokufikisha mwezi wa Ramadhani yatakikana umshukuru Allah jalla jalalu. Wangapi ambao mwaka jana labda tumeswali na wao katika safu moja katika salatu tarawih, lakini leo hawako hai, leo wako ndani ya makaburi yao, bal vitanda vao leo imekuwa ni mchanga, wamewekewa matofali ya mchanga, ndio kawa ni mto wa kulazwa, wamelazwa katika mchanga. Watu wale wallahi, lau utakwenda kwa wao uwaulize unatamani kitu gani, wallahi watakwambia saatan min Ramadhana, sisi twatamani saa moja tu ya mwezi wa Ramadhani. Wallahi la wala hawakuambii tunatamani siku 29 au siku 30 ya mwezi wa Ramadhani, wanakuambia sisi twatamani yani katika mwezi wa Ramadhani twatamani saa moja tu peke yake turegeshwe ulimwenguni duniani, ili tuende tu kusome Qur'ani, tusikilize darasa, tufanye mazuri ya sadaqat. Lakini hawawezi. Lakini mimi na wewe tunaweza. Mimi na wewe leo twaweza kusoma Qur'an. Mimi na wewe leo twaweza kuswali salatu tarawih. Mimi na wewe leo twaweza kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaweza kuleta adhkar, lakini wao hawawezi. Na wallah, wangapi ambao kwamba wale waliokufa lau wangekuwa hai, wallahi wangemwabudu Allah kutushinda sisi. Wengi na wengi sana ambao kwamba walikuwa katika uhai wao ndani ya mchana wa Ramadhani walikuwa wao na Qur'ani na Qur'ani na wao, sio mchana wa Qur'ani peke yake, hata malanti ya Ramadhani walikuwa wakisoma Qur'ani. Kuna wazee ambao kwamba wako hapa hapa ndani ya Watamu, mfano kama mzee Sharifu, Mwenyezi Mungu amrahamu, amekufa kama baada kama miaka miwili iliyopita au moja na nusu, lakini ilikuwa ndani ya Ramadhani akisoma Qur'ani.
Mara ya Ramadhani akisoma Qur'ani, yani wao na Qur'ani na Qur'ani na wao, watu hao wangepata mwezi wa Ramadhani, wangesimama vizuri, wangefanya ibada. Lakini leo sisi tumepata neema ya kufika mwezi wa Ramadhani, hatuna haja ya Ramadhani wala hatuzingatii mwezi wa Ramadhani. Mmoja katika ulama katika maneno yake katika mashairi anasema, ata ramadhanu mazra'atul ibadi litathhiri alqulubi min alfasadi faaddi huquqahu qawlan wa fi'la wa zadaka fattakhidhhu lilmaadi faman zara'a alhububa wama saqaha ta'awwa nadiman yawma alhasadi. Anasema ata Ramadhanu, imekuja mwezi wa Ramadhani. Imekuja katika hali gani? Mazra'atul ibadi, fil hali hii mwezi wa Ramadhani ni makulima ya waja. Sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu, na Ramadhani Mwenyezi Mungu ametuletea ili sisi tulime mwezi wa Ramadhani. Na kulima, ndugu zangu, si kulima maharagwe wala kulima mahindi wala kulima chochote, ni kulima ibada ya Mola Subhana. Ni kulima mwezi wa Ramadhani, tulime ibada, tusome Qur'ani, tumswalie Mtumi, tuswali tarawehe. Hayo ndiyo ya kulimwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Anasema ni tathhiri alqulubi, mwezi wa Ramadhani imekuja hali ya kutahirisha nyoyo za waja min alfasadi, kutokamana na uharibifu. Nyoyo zetu ndugu zangu, kuanzia mimi ninaozungumza, bali huenda mimi ikawa moyo wangu imeharibika zaidi kuliko nyinyi. Sisi nyoyo zetu zimeharibika, lakini mwezi wa Ramadhani imekuja itutahirishe sisi, itahirishe nyoyo zetu. Nyoyo zetu ina hasad, nyoyo zetu ina chuki, nyoyo zetu ina uchoyo, nyoyo zetu ina kibri, nyoyo zetu hazitaki ibada. Sasa mwezi wa Ramadhani imekuja itahirishe nyoyo kama hizi. Kisha akatwambia faman zaraa alhububa, yoyote mwenye kulima hizi tembe tembe, akaenda akapanda, lakini tembe tembe ya ibada, wama saqaha, lakini hakwenda kunyesheleza maji. Yani bimaana leo mmoja wetu aende, mfano sasa, wacha mbali na ibada, mtu ameenda akalima maharagwe, ameenda akalima mahindi, mfano ala sabili mithal, lakini wama saqaha, hakwenda kunyunyiza maji wala hakwenda kupalilia, yeye amelima tu akaenda zake. Huyu anasema taawa nadiman yauma alhasadi, huyu atakuja kujuta siku ya mavuno. Kwa nini ajuti siku ya mavuno? Kwa sababu alipolima hakunyunyiza maji, alipolima hakuenda kupalilia. Sasa siku watu wakivuna, na yeye atakwenda kujuta, kwa sababu atanena, lau na mimi siku ile ningepalilia, lau na mimi siku ile ningenyunyiza maji, atakwenda kujuta. Na vile vile hizi ibada, kuna watu wanadhania leo mwezi wa Ramadhani ni kufunga tu peke yake. Kuna watu subhanallah wamejalia hii mwezi wa Ramadhani ni kufunga tu. Leo kuna watu mwezi wa Ramadhani ikifika hawasomi Qur'ani kabisa, wao wanasema mashallah sisi tumefunga, lakini yeye akitoka salatu alfajr ni kulala mpaka salatu dhuhur. Akimaliza dhuhur labda amekaa hapa msikitini wasinzia, na ujue kwanza alfajiri amelala Akitoka hapa nkulala tu, hana wakati wa kusoma Qur'an, hana wakati wa kusikiliza darasa, hana wakati wa kuswali salatu tarawih, yeye ni kufunga tu. Mfano wa huyu ambao kwamba yeye ni amefunga tu, hasomi Qur'ani, haswali salatu tarawih, ni mfano wa yule alolima lakini hakupalilia wala hakunyunyiza maji. Wewe ni kufunga, tumeangalia kufunga peke yake, lakini hukuangalia salatu tarawih. Na hakuna swala muhimu ndani ya Ramadhani kama salatu tarawih. Hakuna ibada kubwa ndani ya Ramadhani kama salatu tarawih. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kwanza hii Ramadhani salatu tarawih haipatikani isipokuwa ndani ya Ramadhani, na vile vile pia ndani ya Ramadhani haipatikani kila wakati salatu tarawih, bal Inapatikana wakati maalum. Yani mimi saa hii naweza kusoma Qur'an, mimi saa hii naweza kuleta adhkar, saa hii naweza kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile malaiti ya Ramadhani vile vile hizi ibada naweza kuzifanya, lakini salatu tarawih siwezi kuswali saa hii, wala siwezi kuswali baada alfajr, wala siwezi kuswali salatu baada ya salatu al-asr, wala siwezi kuswali baada ya salatu al-maghrib. Ni baada al-isha peke yake salatu tarawih, wakati wake ni wakati maalum peke yake. Lakini utaona watu hivyo hivyo hawana haja ya salatu tarawih, wao hawasomi Qur'an, wao ni kulala tu peke yake. Na watu hawa ambao kwamba wao ni kulala tu peke yake, subhanallah, uangalie pale inapofika magharibi, Sheikh, sasa imefika wakati wa kufuturu, wallahi iftarun bighairi dua, atafuturu pasina ile dua aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametufundisha tunapofuturu tusome dua. Ni neema Mungu kukupa afya ya kufunga kuanzia asubuhi mpaka jioni, usome dua kama hii, bismillah, yani bismillah Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Lazima usome dua kama hii, ni sunna kubwa, lakini yeye atafuturu pasina dua. Sasa muangalie mtu kama huyu, baada ya kufuturu ameondoka msikitini hapa, ameenda pale kwake. Sasa amewekewa chakula kwanza, amewekewa chakula shekhe, sampuli ya chakula zaidi ya chakula 10 amewekewa, na ni mtu mmoja tu peke yake. Amewekewa chapati, amewekewa mihogo, amewekewa viazi, amewekewa mchele, yani na hizi chakula zote za shekhe za muhitaji mtu mmoja tu peke yake. Sasa ikifika wakati wa kula, hali yeye wapakia haswa, hali shekhe wapakia. Ikifika wakati wa salatu tarawih hawezi kuswali mtu huyu. Ataswali vipi shekhe? Tumbo amejaza, hawezi kuswali hata dakika moja. Labda huenda akarukua au akasujudu akatapika ndani ya misikiti. Haji kuswali salatu tarawih, atakuwa mvivu daraja ya mwisho shekhe. Lakini kuna moja anajaribu, huyo anaojaribu nani? Ni yule ambao kwamba watu wanaoswali salatu tarawih, yeye amekaa pale nyuma anasoma Qur'an. Watu wanaendelea na salatu tarawih, yeye amekaa pale nyuma anasoma Qur'an kwa ujinga na kutofahamu. Hii Qur'ani waweza kusoma sahihi kama nilivyosema kila wakati, lakini salatu tarawih ndugu yangu ni wakati maalum, patitiliza wakati kama ule. Na mimi nakuambia yule ambao kwamba anaswali salatu tarawih hapa misikitini na mwingine amekaa pale nyuma anasoma Qur'ani, wallahi nakwambia huyo anaoswali salatu tarawehe amemshinda yule ambao kwamba amekaa pale nyuma anasoma Qur'ani. Kwa nini? Kwa sababu yeye amepata swala ya tarawehe ambayo kwamba ni sunna kubwa, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mtume anasema yoyote mwenye kusimama mwezi wa Ramadhani kwa kutarajia imani mbele ya Allah subhanahu na thawabu mbele ya Allah, huyo atasamehewa madhambi yaliyomtangulia. Na ulama wanasema qiyami hii, kisimamo iliyokusudiwa ndani ya Ramadhani, Mtume amekusudia salatu tarawih. Ukisimama salatu tarawih, Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yako yaliyopita. Lakini yeye amesimama, amekaa pale nyuma kwa sababu amejaza, hawezi ile sijida nyingi na sujudu nyingi, hawezi. Sasa amekaa pale anasoma Qur'ani, lakini hawa wanaoswali salatu tarawehe watakuwa wana fadhila kubwa zaidi kumliko yeye, kwa sababu hawa wamepata swala, wamepata sunna ya Mtume, na hiyo hiyo ndani ya salatu tarawih wanasoma Qur'ani. Wewe umetakuwa umesoma Qur'ani peke yake, swala hujapata. Allah Allah, tujalizimisheni hasa ndugu zangu, tufanye bidii, tufanye ibada katika mwezi kama huu. Ni siku mchache. Alhamdulillah, mwaka huu tumepata, na pia hatujui tutamaliza, lakini huenda mwaka ujao tusipate mwezi wa Ramadhani. Sasa leo tuko nayo fursa ya kupatiliza mwezi kama huu wa Ramadhani, tupatilizeni insha Allah. Nimalize dakika mbili tatu hizi, hata saa 8 bado, lakini leo ni kufungua.
Kisha tutaendelea siku zingine. Tumesemewa hadithi kubwa sana, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo imepokelewa na Sayyiduna Umar radhiallahu anhu. Na Sayyiduna Umar ana tarehe kubwa katika Uislamu, lakini hatutoeleza kwa sababu wakati ni mdogo. Lakini hadithi tuliosomewa ni hadithi kubwa sana, innamal a'malu binniyat, kama tulivyoambiwa Al-Imam al-Bukhari. Utasikia sahihu ya Al-Imam al-Bukhari ni kitabu kikubwa katika hadithi, inategemewa. Bal ulama wamesema lau itaondoshwa hii Qur'ani, watu wakawa na sahihu al-Bukhari, sahihu al-Bukhari itatosheleza pasina Qur'ani, kwa sababu ni kitabu kikubwa sana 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 mpaka ikaitwa sahihi. Ni kitabu ambacho kwamba iko sahihi, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini al-Imam al-Bukhari alipoifungua kitabu kama hichi, amefungua na hadithi kama hii, innamal a'malu binniyat. Na vile vile al-Imam Muslim na yeye alipofungua kitabu chake Sahihu Muslim amefungua na hii hadithi, innamal a'malu binniyat. Na hapa maana ya maneno kama haya kama tulivyoelezewa, hakika si lingine, amali zote tunazozifanya, kama ni kufunga, kama ni kuswali, kama ni kuswali tarawehe, ni swala zingine, amali zote Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, anatizama nia. Kwa nini waswali? Kwa nini wafunga? Kwa nini wasoma Qur'an? Kila amali Mwenyezi Mungu anatizama yani nia zetu. Je, waswali kwa ajili ya Allah? Je, wafunga kwa ajili ya Allah? Je, wasoma Qur'ani kwa ajili ya Allah? Au je, wafunga kwa ajili ya kuonekana? Wasoma Qur'ani kwa ajili ya kuonekana? Basi ikiwa hali ni kuonekana tu, ni kuonekana, huna lolote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utakuja kesho mbele ya Allah, ya Rabbi, nilifunga duniani. Mungu atakwambia wewe ulifunga ili uonekane, itakuwa huna thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na watu ni wengi sana, labda ni mimi. Mola subhanahu wa ta'ala inshallah ndani ya amali zetu Mungu atupe sote inshallah, atupe ikhlasi, atuondoshe ria, atuondoshe ujbi, atuondoshe sum'a katika amali zetu. Yasemekana kuna jamaa mmoja siku moja alikuwa aswali sana msikitini, basi ikawa yuko peke yake aswali msikitini. Wakaja vijana wakasema, oh, mashallah, huyu mzee anaswali sana. Wakawa wanazungumza tu wale vijana. Ule mzee akasikia sauti ya vijana kwamba wanasema, huu mashallah, mzee anaswali mpaka wakati huu, wakati mfano saa 4 yeye yuko msikitini, labda aswali salatu duha hamalizi. Basi aliposikia sauti ya vijana kwamba wanamwambia huyu mzee anaswali sana, ule mzee akawageukia wale watoto au wale vijana akawaambia, nyinyi mwaona kuswali tu peke yake, mnaona mimi naswali tu peke yake. Akawaambia hata leo mimi nimefunga. Yani anawatangazia hata leo ni Alhamisi au ni Jumatatu, anawaambia nini? Kwamba yeye amefunga. Itakuwa amali kama hiyo haina ikhlas. Ndio siku moja nakumbuka kisa tuliosikia kwa al-Imam Rahim. Kuna mzee mmoja alitembelewa na watu wake au wageni, tuseme wageni. Basi wageni wale akawakaribisha kwake nyumbani, kisha ikaletwa chakula kwenye sinia, kwenye sahani. Ule mzee akamwambia ule mtoto wake, akamwambia hii sinia regesha, utie kwenye sinia nyingine, ile sinia ambayo kwamba mwaka juzi nimetoka nayo hija. Sitaki sinia hii ambayo kwamba mwaka huu ambao kwamba nimetoka nayo hija, nataka ile ya mwaka juzi. Maana yake nini? Ataka kuwafahamisha hawa wageni wake yeye amehiji mara ngapi? Mara tatu, mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu. Ikhlasi ziko wapi ya ikhwan? Inshallah Mwenyezi Mungu sote atupatie ikhlasi, ajalie somo zetu iwe ni somo makbula. Na Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa yaqinan sadiqa wa rizqan wasi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa halalan tayyiba wa amalan maqbula bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Shukran wa الله خير الجزاء. أستغفر الله نسألك الجنة